Naitwa Padri Salvatori Maganga, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Mtakatifu Tomaso Aquino iliyopo wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora, shule inayomilikiwa na Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Shule hii ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Tunatoa elimu ya sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne. Tunapenda kuwakaribisha wazazi na walezi wa watoto wote ambao wamehitimu darasa la saba kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2024. Na hivyo kwa kipindi hiki baada ya watoto hao kuhitimu darasa la saba, tumeanza kuwapokea kwa ajili ya masomo ya kuwaandaa kabla ya kidato cha kwanza, masomo ambayo yataanza tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2023 hadi tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2023 kama sehemu ya maandalizi kwa watoto hao kuendelea na masomo ya kidato cha kwanza hapo mwakani mwezi Januari mwaka 2024. Tunawakaribisha wazazi wote kwa kuweza kuwaleta watoto wao kwa kuchukua masomo hayo ya kujiandaa kama mwanzo wa kuwa tayari kujiunga na shule yetu. Katika mwaka huu hatutakuwa na mitihani kwa ajili ya watoto hao kujiunga, isipokuwa watoto wote ambao waliomaliza darasa la saba ambao watafika kwa ajili ya kujiunga na masomo hayo ya kujiandaa kabla ya form 1 hapo mwakani, tutaweza kukaa nao kwa kipindi cha miezi 3 ambayo itakuwa ni sehemu kwetu kuwaandaa, kuwapima na kuweza kutambua uwezo wao ili kujua ni kwa namna gani hapo mwakani wakiwa kidato cha kwanza tunaweza kuwasaidia kufuata masomo ya sekondari katika hali ambayo itawafanya waweze kufanya vizuri katika mwaka wao wa kwanza wa masomo katika shule yetu. Masomo haya ya kujiandaa kabla ya kidato cha kwanza ni kwa ajili ya watoto wote hao waliomaliza darasa la saba ambao watakaa bweni katika shule yetu. Gharama yake itakuwa shilingi 150,000 kwa kipindi chote watakachokuwa hapo shuleni. Hivyo tunawakaribisha hasa waliopo katika maeneo ya mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani kuweza kuwasiliana nasi kwa njia ya simu namba 0755 00 99 35, namba ambayo ni ya mkuu wa shule ambaye ndiye mimi ninayeongea. Kwa wale walioko maeneo ya karibu na Tabora mjini, fomu hizo za maelekezo ya kujiunga na kipindi hiki cha kujiandaa kabla ya kuanza form 1 mwakani pamoja na fomu za kujiunga zinapatikana katika duka la vitabu la TMP lililoko karibu na uwanja wa Chipukizi, na hivyo wakifika mahali hapo dukani wakaulizia juu ya fomu za kujiunga na shule ya St. Thomas Acquinas wataweza kuzipata hapo. Lakini pia kwa wale ambao wako mbali wakitaka huduma ya kupata fomu hizo pamoja na maelekezo zaidi, wanaweza kupata muda wowote kutoka kwa mkuu wa shule kupitia namba ya 0755 00 99 35 wakati wowote wanapohitaji kupata maelekezo, kupata fomu hizo kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya email zinapatikana. Na kama wakifika maeneo ya duka la TMP basi wataweza kuzipata katika duka hilo. Tunawakaribisha kujiunga na shule yetu, pia wanafunzi wote ambao wanapenda kuhamia kwa kidato cha pili na cha tatu. Nafasi zipo za kutosha, na hivyo tunawakaribisha sana waweze kufika katika shule yetu ya St. Thomas Acquinas, shule ambayo ni ya bweni kwa wanafunzi wote wa kike na wa kiume. Ni shule ambayo katika wilaya ya Igunga inayoongoza katika shule za wilaya nzima, na hivyo Nafanya vizuri katika mitihani yetu ya kiwilaya, kimkoa na kitaifa. Tunazo huduma mbalimbali kwa wanafunzi wote wanaosoma mahali hapo. Hasa tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunatoa malezi bora kwa wanafunzi wetu, lakini pia taaluma bora kwa wanafunzi wetu. Shule yetu imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kimataifa, na kwa mwaka 2022 shule yetu kwa matokeo ya kidato cha nne kitaifa ilikuwa na wanafunzi waliosajiliwa 127 waliofanya mtihani wa kumaliza kidato cha nne. Matokeo kwa wanafunzi hao yalikuwa kama ifuatavyo. Daraja la kwanza ama division 1 tulikuwa na wanafunzi 39, daraja la pili tulikuwa na wanafunzi 60, na daraja la tatu tulikuwa na wanafunzi 25, na daraja la nne tulikuwa na wanafunzi watatu na hatukuwa na daraja sifuri. Na hivyo kupelekea kwamba baada ya matokeo hayo wanafunzi wa shule yetu waliochaguliwa kujiunga na masomo ya kidato cha tano katika shule za serikali walikuwa ni 124. Kwa ni wanafunzi watatu tu ambao wamepata fursa ya kujiunga na vyuo vya kati kulingana na chaguzi hizo za mtihani uliopita kwa mwaka 2022. Hivyo basi tunawakaribisha wazazi ili waweze kuwaleta watoto wao ili waweze kutimiza ndoto zao na kuweza kufikia malengo na matamanio ya wazazi, walezi, taifa, na kuona kwamba basi watoto hao wanapata kitu kizuri kitakachowasaidia katika maisha ya baadaye. Tunazo maabara za kisayansi ambazo zinawasaidia watoto wetu kufanya masomo yao kwa vitendo na hivyo kuweza kufanya vizuri. Tuna maabara za kompyuta ambazo zinawasaidia watoto kutoka na mahiri na stadi za kuweza kutumia kompyuta vizuri baada ya masomo yao ya kumaliza kidato cha nne katika shule yetu. Lakini pia tunafundisha somo la kilimo ambalo linawasaidia kujua pia namna ya kuweza kujitegemea kwa njia ya kufanya kilimo cha kisasa kulingana na elimu ambayo tunawafundisha. Lakini pia tumebobea katika masomo ya sayansi na sanaa ambayo yanawasaidia watoto katika mahitaji ya sasa ya soko. Na pili, tunayo michezo kwa vijana wetu katika kukuza vipaji vyao mbalimbali. Wanapata fursa ya kukuza na kudhihirisha vipaji vyao kwa ajili ya faida na ustawi wa maisha yao ya baadaye. Na hivyo katika mazingira ya shule yetu tunajitahidi kuwapatia nafasi ya watoto waweze kutambua vipaji vyao, lakini pia kuvikuza vipaji hivyo ili siku moja mtoto aweze kutambua ni nini lililo paji au karama aliyonayo ambayo inapata fursa ya kuibuliwa na hatimaye siku moja inaweza kumsaidia katika maisha yake. Maisha ya shule yetu yanazingatia malezi na makuzi pia ya kiroho. Tunawapatia fursa wanafunzi wetu wa imani tofauti tofauti kupata muda wa kuweza kujifunza, lakini pia kusali ili kuwa na muda wa kutambua umuhimu wa mahusiano yao na Mungu kadiri ya kila mmoja na imani yake, kwa kuwapatia muda wa kusali katika makundi yao ya imani, lakini pia kupata fursa pia ya walimu wanaoweza kufika na kuwafundisha, ili siku zote tuhakikishe kwamba watoto tunaowalea, licha ya kuwalea kitaaluma, kuwalea kijamii, lakini pia tunawalea pia kiroho, ili waweze kukua katika hofu ya Mungu, wakimjua Mungu, lakini pia na kuwa pia raia wema wa taifa letu. Tunawakaribisha wazazi wote na walezi kwa nafasi hii, na hasa kwa mwaka huu 2023 2024 kwa ajili ya kuwaleta watoto wao katika shule yetu ambayo inazingatia kwamba watoto hawa walelewe katika maadili ili taifa letu la kesho iwe ni taifa ambalo litakuwa ni taifa linalomcha Mungu, lakini ni watu wanaowajibika kwa ajili ya taifa lao na watu wanaoweza kujisimamia Kikamilifu. Kauli mbiu yetu ni kwamba ni maadili ndiyo chanzo na msingi wa maendeleo ya taifa letu. Tunawakaribisha sana St. Thomas Aquinas kwa ajili ya kupata elimu bora na malezi bora kwa ajili ya watoto wetu.